Ile ya Rironi mlipitia, kama mlitokea Western, mnaona vile inaendelea, na zingine nyingi. Nilikuwa Busia juzi, ile tumeenda kuanzia pia Malaba, tunataka kufanya ikuje juu ndio ikutane na hii ya kuteremka hapo katikati, na tunajenga zile barabara zingine taifa letu lote. So tukasema program number 1 tufanye program ya housing. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana zaidi ya 800,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. 800,000 kila sehemu ya Kenya. Either wanajenga manyumba ama wanajenga masoko ama wanajenga hostel. Huyu Vice Chancellor mmesikia Kaimosi, tunajenga hostels ya watoto 1,200. Sasa tumeweka pale milioni 550 ya kujenga hostels. Na sio Kaimosi peke yake, tunajenga hostels ya watoto 180,000 students in universities, in TVET, in KMTCs, in the Republic of Kenya. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Na katika hiyo programu yote tuko na ajira ya vijana pale ndani. Saa zingine watu wengine hawaelewi ni kwa sababu gani tunafanya hiyo kazi. Ajira ndio ipatikane, lazima ipangwe itapatikana wapi. Hatua ya pili, tumeweka digital infrastructure, fiber optic. Leo tuko na vijana wanafanya kazi digital jobs. Vijana zaidi ya 350,000 wanafanya kazi katika mitandao. Kampuni iko Marekani, lakini vijana wanafanya kazi hapa Kenya. Mumesikia Vice Chancellor. Huyu Vice Chancellor amenisaidia leo sana. Mumesikia yeye mwenyewe akisema mambo ya digital infrastructure. Ukienda every university, ukienda every KMTC, ukienda every TVET institution, Jitume Center, ICT hubs, pale tumeweka mtandao ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira ile inaitwa digital jobs, na inaendelea in every part of Kenya. Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho. Vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale. Na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia. Wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nyinyi mnanielewa? So hivyo ndivyo tutapiga hatua ya kubadilisha taifa letu. Na nimesema haya machache kwenu niwakumbushe nyinyi kama Wakenya. Mungu ametutoa kiwango moja, ametuweka kiwango ingine. Lakini nimesikia kijana Nicholas huyu amesimama hapa. Nicholas amesema anataka vijana wa Kenya wapate ajira. Amesema vijana wa Kenya wapate uwezo wa kuweka chakula mezani na kujisimamia. Ni kweli ama si kweli? Yes, And that is what we must do. Ndio nime